Baada ya comment kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa The African Princess Nandy kutoka The African Princess Record Label. Of course comments zimekuwa ni nyingi kwake mara baada ya mashabiki zake wengi kusema kwamba Nandy anajispoil sana, yani anatumia pesa vibaya, anatumia pesa zake kwa kutumia vitu vya gharama sana ambavyo havina kichwa wala miguu. Kiufupi ni hivyo. Lakini Nandy bana kupitia Insta story yake amekuja kutolea majibu au ametoa majibu kwa hao mashabiki ambao wamekuwa wengine wakienda mpaka DM yake au direct message kwa kumwambia na kumwelekeza kwamba bana, hizo ni sifa unazozitumia Nandy. So kupitia Insta story ya Nandy of course ametoa majibu yake, na nikimnukuu Nandy anasema, "I'm enjoying my life. Kama mtu haamini afanye navyofanya aone kama itawezekana." Kwa kufeki akaweka emoji ya kucheka, na kuna watu wananifata inbox wanaongea shiti na kuwa siwajibu sababu sina huo muda. Leo nimejibu sababu nataka waelewe kuwa nishavuka utoto wa kufeki life. Nikiposti ujue ninacho kweli, yaani sina kona kona, nishatoka uko muda sana. So comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada tu ya Nandy pia kuposti ndinga yake mpya ambayo ameweza kuivuta inaitwa G-Wagon yenye rangi ya blue kama unavyoweza kuitazama hapo kwenye screen yako. So hiyo imekuja kuzua utata zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya Nandy kununua ndinga mpya na kuishusha hapa Bongo na baada ya hapo kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. So comments zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya hapo Nandy katolea majibu yake. Kama wewe pia unaitazama taarifa hii ni miongoni mwa hao mashabiki ambao pia uliweka komenti yako kule kwa kumwambia Nandy anatumia pesa zake vibaya, basi majibu yake ndiyo haya hapo. Mimi naitwa Amoni himself and this is Mnazi TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.